Snura, msanii wa mziki wa Bongo Flava, leo tunaye hapa na kikubwa zaidi tutazungumzia kuhusiana na issue ya Corona, lakini pia project zake na mengi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Snura, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Safi, naona janga limetufanya sasa tuingie au tuchukue tahadhari zaidi kuhusiana na issue ya Corona. Kwa upande wako wewe hii issue ikoje?
Kwa upande wangu mimi ni swala ambalo nimelichukulia kwa ukubwa sana na si jambo ambalo nalichukulia rahisi kama ambavyo wanasema usichukulie poa corona. Mimi kwa kweli kwangu sichukulii poa, nachukua tahadhari kwa kiasi kikubwa sana kuanzia mimi mpaka familia yangu. Watoto wangu nimekuwa nawalinda sana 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 sana, yani sana. Lakini pia namuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mpangaji wa kila jambo. Namuomba Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru, lakini na sisi wenyewe tuchukue tahadhari. Sio kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu basi ndo ujiachie, hapana. Unamuomba Mwenyezi Mungu lakini tahadhari pia unaendelea kuchukua. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko makini sana sana na hili jambo. Tena sana, yani naliogopa mpaka kuna muda watu wanakuambia, "Hey, wewe tena yani umezidi." Lakini no, si kwamba nimezidi, ninaona ile athari ikoje. Yani na lazima nijilinde kwa kweli mimi na familia yangu.
Na hatua ambazo mmechukua kifamilia kama mama, tunajua ni mama watoto, ikoje maisha ya nyumbani yalivyobadilika, mitoko, kila kitu najua kimebadilika.
Mimi kwanza sasa hivi watoto wangu hawatoki nje kabisa. Yaani hawatoki nje kabisa. Watoto wangu mimi wanakaa ndani ndani ndani, kila kitu ni ndani ndani ndani, yani ndani humo humo kila kitu. Ehe, wanasoma ndani humo humo, wanakula ndani humo humo, kuoga, yani mahitaji yao yote ni ndani. Ambaye natoka ni mimi tu, na ninatoka kwa tahadhari kuhakikisha kwamba nakuwa salama, nisiweze kuwaathiri watoto wangu, kwa sababu watoto wangu wao imekuwa ni ngumu kupata, hawakutani na yoyote, hawashiki sehemu yoyote, kwa sababu wako ndani ndani ndani. Ila mimi ndo mtu ambaye natoka nje, nakutana na watu kama hivi. Kwa hiyo natengeneza tahadhari kubwa sana ili ninaporudi nyumbani niendelee kuwa salama, nijilinde mimi pamoja na watoto wangu.
Na kumekuwa kuna wengine wanaichukulia poa hii issue. Wengi kwenye mitandao umeona watu wanafanya wakiziaki, ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kama leo serikali kupitia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa corona, na nadhani pia wananchi imezidi kuamka zaidi kwamba issue ni serious. Kwa upande wako, watu ambao wanaichukulia issue kwamba kitu cha kawaida, una mtazamo gani?
Kwanza nawasikitikia ama niseme nawaonea huruma, kwa sababu kuna vitu vya kuchukulia poa, sio corona. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, labda wanaweza wakaelewa athari na ubaya zaidi wa corona. Watanzania tumekuwa tunapenda sana kuchukulia vitu rahisi rahisi, lakini tujifunze kupitia wenzetu. Tunaona mataifa mbalimbali wanavyokufa, wanavyoumia. Watanzania tuna misemo mingi, aimuhimu Afrika, ngozi nyeusi afi, sijui mara sijui nchi za baridi ndo corona anakaa. Sasa kama corona anakaa nchi za baridi, mbona Tanzania yupo? Ni nchi ya baridi. Kama corona haui ngozi nyeusi, mbona ndugu yetu huyo amefariki? Sio ngozi nyeusi. Hivyo ni vitu vyote vya kujiuliza ndani ya vichwa vyetu. Tunachotakiwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kuchukua tahadhari, lakini huu ugonjwa ni hatari, ni hatari, ni hatari. Na yoyote ambaye anachukulia rahisi, anachukulia poa, anachukulia kawaida, atakuwa na madhara makubwa sana mbele tunakoenda, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye hakujiandaa, hakujilinda, hakujikinga. Unataka mpaka uone corona imekuua ndio utajua ni mbaya. Kwa hiyo mimi nawahurumia sana watu ambao wanaendelea kuchukua poa. Huu ugonjwa ni mkubwa sana na ni mbaya sana. Alafu ni ugonjwa ambao umekaa vibaya kwenye maambukizi. Umekaa vibaya sana. Kwa sababu kwanza Watanzania tumekuwa na desturi za kusalimiana, kupeana mikono. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana tuache kupeana mikono, tuache kupeana mikono. Lakini pia hatukuwa, Watanzania wengi hatukuwa na utaratibu wa kunawa mikono na sabuni kila muda, kunawa mikono yetu. Tumekuwa na utaratibu wa kunawa muda wa kula au umeshika kitu ndo unanawa. Lakini sasa hivi tujifunze kunawa kila wakati, kwa sababu wanasema kirusi yule anaweza mimi kama ninayo nikashika hapa naweza nikamwacha hapa, unajua ana survive kwa muda fulani hapa. Wewe ukija ukigusa hapa umemchukua, ndio ujue kwamba ni ugonjwa ambao unaambukiza vibaya. Umenielewa? Lakini pia tumekuwa na desturi ya kuweka makundi, kupiga story, kuongea na nini. Mi kama ninayo, alafu tumeshakaa tukakaribiana mita 1, ni lazima mimi vimatemate vikikurukia unaipata.
Je, Watanzania tuna utaratibu wa kuongea mtu akae kule, basi nakwambia ndio ikawa hivi na hivi. Tumezoea, tumejiweka pamoja. Sasa kama bado tutaendelea kuchukulia rahisi hivyo vitu, bado tutakuwa tunaendelea kuvifanya, na kama tunavifanya tutapotea kwa wingi. Kwa sababu kama tumekusanyika watu watano sita, tunapiga story, huyu karusha, yule kamrushia, yule kamrushia, mkitoka pale watu karibu wanne umeshaambukizwa. Au mmejisahau, mmepeana mikono, tayari mmeshaambukizwa. Na yule naye akitoka anakwenda kumwambukiza mwingine. Na huyo naye anakwenda, inakuwa ni chain inazunguka. Mwisho wa siku tutajikuta tuna wagonjwa wa corona wengi. Lakini kama tutajihadhari, tutajilinda, tutapunguza haya maambukizi na pengine tunaweza hata tukayatokomeza kabisa kwenye nchi yetu. Tunaweza, lakini kuweza ni kwa kushirikiana. Kila mmoja asiichukulie poa, achukue tahadhari. Lakini ikiwa mimi nachukua tahadhari, mwenzangu anachukulia poa, ni ngumu. Kwa sababu yule anayechukulia poa atampa mwingine, na mwingine atampa mwingine, na mwingine atampa mwingine. Inaweza kumkuta hata anayechukua tahadhari akajikuta naye ameipata kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja ama wawili. Kwa hiyo ni vizuri sote tukachukua tahadhari. Huu ugonjwa jamani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hata mkisema kwamba oh, ukiugua corona sijui unapona, tuchukulie sasa mfano labda. Sawa unapona, lakini tayari utakuwa umeshaathirika mapafu yako kwa sababu tayari imesha kuingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kujilinda sana sana sana, ndugu zangu, tusichukulie poa kabisa yani.
Okay.
Mimi naogopa mno.
Okay. Kutokana na matamko ya serikali, hatua zilizochukuliwa, na tunajua kuna hatua nyingi zinaendelea kuchukuliwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ni kitu gani ambacho unakiona labda kwa upande wako kuona muhimu?
Mimi kitu ambacho natamani kukiona, serikali kwanza ingefunga mipaka. Sina hakika kama imeshafunga ama haijafunga. Na kama haijafunga, mimi natamani kama serikali ingefunga mipaka ili tusitishe wageni kuingia ndani. Kwa sababu tukiangalia ni ugonjwa ambao umeletwa na wageni. Sidhani kama ni ugonjwa ambao ulikuwepo hapa Tanzania. Sisi tulikuwa hatuna corona. Lakini wageni ndio wametuletea. Na mgeni mmoja tu akishaleta, ni rahisi wagonjwa 100 kupata kutokana na maambukizi ya corona jinsi yalivyo rahisi. Sababu ni maambukizi ya haya yamekaa kirahisi sana mtu kupata. Kwa hiyo akiwepo mmoja tu anaweza kuambukiza hata 100 kutokana na ile cheni jinsi inavyozunguka. Mmoja kaenda kwa familia yake, familia yake naye katoka mmoja kaenda kwa marafiki zake, huyu naye katoka kaenda huku. Kwa hiyo unajikuta inazunguka. Kwa hiyo mimi nadhani ingewezekana serikali ingejaribu kufunga mipaka, na ikishafunga mipaka, kuna zoezi huwa wanalifanya ni zuri sana la kufuatilia cheni. Nikisema kufuatilia cheni ni kwamba kama Snura anayo, Snura ana familia yake, familia ile yote inazingwa. Alikutana na nani Snura? Wote wanazingwa. Alienda wapi Snura? Wote wanazingwa. Ni kitu kizuri sana. Ile ni kufuatilia cheni, mzunguko wa yule mtu. Kwa hiyo tungefunga mipaka kisha tukafuatilia hii cheni. Cheni, watu walopata corona wote, alienda wapi, alikutana na nani, wote wote wakaangaliwa na kuwekwa sehemu maalum kama vituo vilivyotangazwa ambavyo watu wanawekwa sehemu maalum, wakapimwa kwa muda mrefu kama ndio hizo siku 14 au wakaongezewa tena na 14 zikawa hata 28 au mwezi mzima, wakakaa kule, mtu akapimwa akiona yuko sawa ndo akatolewa. Mimi nadhani tungeweza kuidhibiti.
Na kwa hizi hatua unaipongeza ama bado tujafikia kwenye hatua nzuri ya kusema kuipongeza serikali kwa hizi hatua zilizochukuliwa?
Kiukweli mimi serikali naipongeza kwa sababu hatua walizochukua pia wasingezichukua, pengine tungekuwa na wagonjwa wengi sana. Tungekuwa na maambukizi mengi sana, yani tungekuwa na Watanzania wengi ambao wameathirika. Lakini hizi hatua pia walizozichukua ni nzuri kwa sababu wamefunga mikusanyiko ya watu, na mikusanyiko ya watu ni rahisi kuambukiza watu wengi kwa muda mfupi. Kwa hiyo mikusanyiko ya watu imesaidia pia kufunga, lakini pia mashule wamesaidia pia watoto, kwa sababu anaweza akawa mtoto mmoja tu karudi nyumbani, pengine anko wake alisafiri kaja na corona, yule mtoto akifika shule akatoa maambukizi kwa wanafunzi wengine. Kwa hiyo pia wamesaidia kuokoa watoto, kuokoa wanafunzi kwa kufunga shule, lakini pia nawapongeza kwa kufuatilia cheni. Hii cheni ambayo wanaifuatilia ni nzuri sana sana, ambayo inaweza ikatusaidia. Huwa hawadili na mgonjwa tu peke yake, wanadili na mgonjwa kakutana na nani. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho naipongeza serikali.
Maisha yako yameathirika kiasi gani, shughuli zako kwa ujumla za kiuchumi? Wewe ni mwigizaji.
Mimi kiukweli maisha yangu yameathirika sana na corona, sana sana sana, na niko katika kipindi kigumu sana kwa sababu kwanza sikujiandaa na sikujua kama kuna corona itakuja Tanzania, inaweza ikaathiri kazi yangu. Na kama unavyojua maisha yetu sisi wengi wa Tanzania ni watu wa kujitafutia riziki kila tunapoamka, kila tunapokucha ndo tunakwenda kutafuta tonge letu. Kwa hiyo mimi corona imeniathiri kwa kiasi hiki.
Kubwa sana sana. Siwezi tu kuanza kuelezea jamani na shida hii na hii na hii, lakini kifupi corona imeniathiri kwa sababu kuishi bila kazi nadhani kila Mtanzania anaelewa shida yake ni nini. Kila hitaji linahitaji pesa na kama huna kazi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi corona imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana na sielewi ninakoenda, yani naona giza tu mbele. Yani nahisi kama sijui ninakoenda ndo kutakuwa kuzito zaidi. I don't know, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Yani nimebaki tu kumuomba Mwenyezi Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Yeye ndo anajua mbele yetu kuna nini, nini tutakutana nacho mbele. Yeye ndo ametupa mtihani huu. Hatujui mbele anatuokoa vipi, hatujui yeye mwenyewe huko mbele anatupa riziki kwa njia zipi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafahamu kila kitu. Alikuwa anajua kama kutakuja corona, kutakuja nini, kutakuja nini. Kwa hiyo yeye mwenyewe, mi binafsi nimemkabidhi maisha yangu, nimemwachia yeye kwa sababu yeye ndo anajua tonge yangu nitaipata kwa njia gani baada ya kazi yangu kufungwa. Kwa hiyo sielewi chochote yani.
Na kuna issue nyingine ambayo sasa hivi inazungumzwa sana kwa watu ambao hawajaolewa, kuacha kukutana na watu wapya, wapenzi na nini. Snura ni mtu ambaye pia hujaolewa, na hii kwako na kwa watu wengine unaizungumziaje?
Mimi kiukweli yani hizo kwa kweli kwa hili janga nikwambie jinsi ambavyo nalichukulia serious. Hata habari za mapenzi siwazi kakaangu. Yani mimi hili janga kwangu liko serious, labda huenda pengine limeathiri hadi maisha yangu. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye kila saa nawaza, nafikiria nini nifanye, nafikiria nitaishi vipi na watoto, nafikiria. Kwa hiyo hisia sina. Umeelewa? Unapokuwa na vitu kichwani sidhani kama unakuwa na hisia. Hisia sina kiukweli. Yaani hili swala naona kama wewe ndio unanikumbusha hapa. Lakini mimi hata si, yani kwa hili janga ambalo lipo mbele yangu ama mbele yetu, mimi hata sifikiri vitu hivyo. Siye poa corona, tufate maelekezo. Tuoshe mikono mara kwa mara ama kutumia sanitizer. Lakini pia tuepuke kukaa magrupu magrupu, sawa, tumekuwa tukipenda kukaa magrupu kupiga story na nini. Hebu hivyo vitu sasa hivi tuache, na hata unapokaa na mtu kidogo kaa naye mbali, na unapoona uko kwenye mkusanyiko wa watu wengi, basi tumia maski kujiziba, kwa sababu huwezi jua mtu anaweza akaongea, akakohoa, akapiga chafya, yaweza kuwa akawa yeye ana corona ikakurukia wewe. Lakini pia tuache kupeana peana mikono, kwa sababu kupeana mikono utakapoacha utakuwa umejilinda na kumlinda yeye pia. Kwa sababu mimi kama ninayo alafu sijakupa wewe mkono, pengine nimekulinda pale, au kama wewe unayo nitakuwa nimejilinda mimi mwenyewe. Kwa hiyo tulindane, hicho ndo kitu kikubwa. Tunaposema kwamba ukipiga chafya jizibe na hiki kinani, usipige chafya tu ovyo ovyo pale, kama unayo umemlinda mwenzio. Kwa hiyo tuwe na desturi wa Tanzania ya kulindana, tusijiangalie mimi mimi tu. Unapochukua tahadhari zote kwamba nikipiga chafya nitajiziba, nitanawa mikono kila wakati, sitampa mkono, si kwamba unajilinda peke yako pale, unamlinda na yule ambao ulitakiwa umpe mkono, pengine unayo wewe. Kwa hiyo tuwe na desturi ya kulindana, tujilinde, tulindane Watanzania wenzangu. Na kama tutachukua tahadhari kwa kiasi kikubwa, basi serikali itapambana na wao wagonjwa waliokuwepo, pengine wakapona, Mwenyezi Mungu akatujalia kwa kiasi kikubwa, ikawa corona imepotea kwetu, ikaondoka kabisa Tanzania. Lakini kama hatutachukua tahadhari, tunaendelea kuipa mzigo serikali, kwa sababu wanatibia hawa wanapata nafuu, wengine tunakuja. Wanatibia wengine tunakuja. Sasa sisi ambao tunajua Mwenyezi Mungu ametunusuru bado hatujaipata, basi sisi tujilinde. Hawa ambao wameipata, serikali ishughulike na wale wapone. Lakini sasa sisi kama hatuchukui tahadhari, tunazidi kuipa serikali mzigo mkubwa. Mwisho wa siku hata hizo sehemu za kutuhifadhia zitakuwa ndogo. Sasa tunafanya nini?
Okay. Snura, umezungumzia, nikurudishe nyuma kidogo, umezungumzia issue ya hisia hakuna. By the way, hauna au kwenye mahusiano kwa sasa?
Jamani, hivi nyinyi mnapenda vitu vya mahusiano. Unajua sasa hizi tuko kwenye janga, hivyo vitu vya mahusiano hebu viwekeni pembeni kwanza.
Sasa tulikuwa tunajua kwamba
Hivyo vitu vya mahusiano hebu kwanza nyinyi.